Karibu.
Asante.
So, Anita, niambie.
Ni wewe umenipigia simu ukaniambia nikuje kwa sababu ya Kate.
Oh, Kate Kombe.
Kate Kombe ni sister yangu.
Uhusiano wako na Kate ikoaje? Like ni mdogo wako, ni real sister yako au?
Mimi ni mkubwa wa Kate. Alafu kuna mwingine, alafu Kate ndio ako nyuma. Kate kwa hivyo ni mdogo wangu.
Na uhusiano wako na Kate iko vipi?
She's my sister and we also friends. In fact, akiwa college alikuwa anaishi kwangu. So unasikia Kate anakaa Eldoret.
Yes.
Na huwa anakuja kunitembelea Kona Mbaya. So we are good friends.
So anytime she comes to Kona Mbaya unajua.
Yeah.
Na generally, what kind of a woman is she?
Wow, Kate is hardworking. She's a good lady. In fact, she's outgoing.
Okay.
Kate anapenda kutembea tembea. Anapenda raha.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri pia cause kila mtu na choice yake.
Tena hii maisha ni ndogo.
Exactly. So ile reason nimefanya nikuite hapa ni ngumu, yani hata sijui nitakuelezaje.
Kwani Kate amefanya?
Tuliitwa na management ya Gentle Hotel.
Oh, ile iko on your right towards Ngong Road.
Exactly. Ya ile kubwa najua unaijua.
Okay.
So tulipofika tukapata Kate kwa room.
Kate kwa room. Na Kate anakaa Eldoret. Na hajanipigia simu anakuja Kona Mbaya.
When was the last time uliongea na Kate?
Jana.
Sababu unajua hata namba yako nimetoa kwa simu yake. Tulipata Kate kwa room lakini alikuwa ameshaaga dunia.
Hai. Kate. Madam, uko sure ni Kate? Hiyo si confusion. Unajua hii mambo huwa inaletea watu shida ukiwa umekosea mtu. News kama hiyo madam si kitu ya kuambia mtu hivi rahisi rahisi. Uko na nini ya kunionyesha ati Kate ameaga dunia?
Nimekwambia namba yako nitoa kwa simu yake, kwa handset yake, kwa sababu vile amekusave, umeseviwa sis. So hapo ndo nimetoa namba ndio nikakupigia nikujulishe.
Sasa ni nini, uacha kunioshinda ukinizuni, ni nini uko nayo ya kunionyesha ati Kate ilikuwa ni Kate?
Just to prove that najua ile kitu nasema, tumepata some personal belongings zake kwa hoteli. This is a handbag, iko na personal, iko na simu, ID. And then hii ni bag ambayo ilikuwa na nguo zake. Na as we're talking now, yeye tumempeleka kwa morgue.
Kwa morgue.
Hata si tunangoja saa postmortem ndio itasaidia.
Sir, Now ni call logs za Jonah.
Yes. Okay.
Hizi ni za Catherine. Both SMSs na call logs.
Okay.
People should remember these documents are very, very confidential. Ni venye ni sheria na kuna kesi na we hope zitawasaidia penye mnahitaji help.
Umesema hizi ni text zao zote?
Hata hapo iko hivyo hivyo.
Okay.
Hadi time yenye mme request.
Sawa sawa. No problem. Sawa sawa.
So, Sawa sawa.
Thank you.
So, siniweke kwa bahasha?
Yeah.
Utakuwa umetusaidia. Tunashukuru sana for your
Nikiwekea moja ni sawa?
Eka ba envelope moja iko sawa tu.
Pia tunashukuru sana for your cooperation. We want to get on at the bottom of this to solve hii murder mystery.
Karibuni sana, I wish you the very best.
Thank you.
Tunashukuru.
Okay.
Haya. Nasema si hapa.
Kasi ilikuwa imeonyesha hata nikafikiria tushakaribia.
I think ni kuload tu, ni kuload tu. But tuko mbali because
Ama simu yako inaweza labda imetupa network.
Naona imekuwa very strong. Ni hapa tu. Hebu mcall ndio. Tunakaribia.
Jamaa ashiki simu bwana.
Wewe endelea tu.
Unafikiri anaweza chukua simu na tabia kama hizo?
Hebu acha nijaribu tena. Hata kama ni leo yote.
Inaonyesha aje?
Tunamkaribia. Tunakaribia.
Hizi vitu zingine pia zinadanganya.
Inaonyesha strong.
Babe. Please nyamaza.
Forever.
Nyamaza babe, nyamaza. It's okay. It's okay. Babe, unajua hata mimi niko na masista na mabrother wako.
Hapana, ni sister.
Babe, please. Nyamaza.
Ni uchungu.
Acha nikutafutie maji. Kunywa tu maji. Pole, pole. Kunywa tu maji. Pole. Kunywa tu.
Ina pin tu around here. Unajua mimi nashangaa mbona hatupati?
Na wewe umetuambia bado tunaelekea.
Ah, we.
Excuse.
We boss, boss, anakimbia. Sisi hatuna ubaya. Ai, Urafiki yako anaipa nini bana?
kwani ni nini?
Nakwambia hii rangi yenyu nakwambia imetuogopesha vibaya sana.
Lakini huwa tushiki watu ovyo ovyo.
Sisi ni binadamu, tunataka hata usaidizi saa hii.
Mimi naelewa hiyo lakini naweza wasaidiaje?
Unajua Kizuri Apartments kwenye iko?
Yeah, actually mmeipita iko hapo nyuma although hainanga hiyo jina. But otherwise Kizuri ndio ile pale, sijui kama unaiona.
Sawa.
Hiyo ndio hiyo estate mnatafuta.
Iko strong pale.
Poa ras, wazi.
Lakini unaona tungekuwa tunaangalia wote tungepata.
Sasa wewe
nyinyi mnaniwachia peke yangu.
Kunywa tu chini.
Anita.
Madam.
Unafanya nini hapa?
Hapa ni kwangu.
Kwako.
Na ule bwanangu jana kumbao.
Hamdan. Huyu ni sister ya marehemu Kate.
What?
Yes. Na hata ndio amekuja station nikamhandia over personal belongings za Kate zenye alikuwa nazo.
Pole, ndio maana naomboleza.
Exactly.
Pole. Sasa sister, umesema una nani?
Ni bwana yangu Jona Kumbao.
Boss, wewe ndio Jona Kumbao? Yeah. Sasa tumekutafuta mpaka tunakupigia simu, simu zetu ushiki. Sasa tumekuja kukuchukua for questioning ya murder. Wewe ndio first suspect.
Murder?
Yes, ya murder. Na huyu msichana anaitwa Kate Kombe.
Si walikuwa sema na Machakos.
Tulienda kwa service provider, wakatupia call history zenu zote, SMS zenu zote mkichat, kila kitu tunajua. Tuko na mpaka record hapa. Ulimtumia pesa akiwa wapi? Eldoret. Asi mambo ya Machakos, yeye alituma pesa Eldoret. Msichana safiri mpaka Nairobi. Alafu kwa simu yako tu bado wakafanya reservation ya hoteli, Gentle Hotel, mpaka room J2. Alafu kenye inaudhi sana, huo ndio ulikuwa msichana wa mwisho. Ulionekana mpaka mkiingia kwa room. Sasa after aliingia, hakuonekana tena akiwa hai. Sasa tunaomba tuende naye tafadhali kwa station, utusaidie na uchunguzi.
Huyu ni mwanaume na nani?
Simama twende.
Ah, huyu anapoteza nini? Chukua mtu twende.
Amuka. Amuka.
Ngoja madam, mimi si muui, mimi sikuwa mtu.
Sema haraka.
Acha nikueleze sasa. Mimi ndiye nilikuwa na yeye. Si uongo, tulikuwa na yeye. Na sasa
Babe. I love amka tuende breakfast. Amka tukoge tuende breakfast. Ah, babe amka imagine nasikia njaa. Amka utoge tuende tukakule breakfast.
Babe, nini unataka chai?
Ah, unajua saa hizi wana serve full breakfast, everything.
Si tukakae
Ah, amka tukule breakfast. Amka. Eh? Babe, amka tuka.
Babe. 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 Hey, babe. Babe. Sasa unasikia? Nikaangalia dawa, nikaangalia kwa mfuko yake, nikaangalia pia kwa loka hizo zingine, nikaona hakuna dawa. Nikajua sasa huyu mtu akikufia hapa, sasa nikipatikana na yeye hapa na ni sister yao.
Yeah? Kwani sasa una sauti, ongea tukusikie.
Masaa yote mpaka umtoe Eldoret umlete hapa Nairobi. Haukuwa unajua kama ni sister wife yako?
Nilikuwa najua, lakini niliona sasa nikipatikana na yeye hapa itakuwa shida kubwa sana, so nikajitoa.
Wewe unaibisha wanaume wewe.
After ushatenda madhambi sasa unaona ukipatikana itakuwa shida.
Sasa ungemtafutia usaidizi. Si ungesaidia mwenzako? Anyway, hapa si hatujui. Huenda wewe ndio unajua kile kitu Iliua huo msichana. Inuka.
Wewe amka.
Amka twende.
Mama.
Amka wewe.
Simama, hatuna time ya kuwaste.
Wacha apelekwe hospitali angaliwe.
Apelekwe nani?
Wewe.
Ako kwa mochari ama tunapeleka kwa hospitali?
Amka. Hospitali, wewe unaongea, unajua kenye wanasema? Hebu simama tuende.
Unasikia venye tunakwambia amka sasa.
Amka.